Hello, Geoffrey hapa na sehemu ya 7 ya mfululizo ya mafunzo haya ya Blender. Leo tunaenda kuangalia kitu kinaitwa transform orientation. Nilikufundisha maana ya transform na tulifanya transformation ya object yetu kwa namna tatu, yani katika location, rotation pamoja na scale. Na tulisema kwamba unaweza ukafanya transform kwa mfano ya location, ukaweza kuhamisha location kwa kutumia kwa x peke yake au kwa y peke yake au kwa z peke yake. Na rotation ilikuwa ni hivyo hivyo, unaweza ukarotate katika x, y au z, vyovyote utakavyotaka. Sasa kuna muda ambapo unaona labda object yako imegeuka, lakini unahangaika kuirotate katika x ya ile object yenyewe, sio x ya dunia, ila ni x ya object yenyewe. Tufahamu tu ya kwamba kuna x, y and z ya dunia na kuna x, y, z ya object yenyewe. Mfano, sisi katika dunia hii tunayoishi tuna upande wa kaskazini, kusini, magharibi, mashariki. Sawa? Hata ugeuke vipi hivyo haviwezi vikageuka. Lakini wewe pia, wewe kama wewe ukisimama, unaweza kuwa una upande wa kaskazini ya kwako wewe, magharibi, mashariki na kadhalika ya kwako wewe, ambapo wewe ukigeuka manake utageuka navyo hivyo vitu. Ni sawa sawa tu na mikono. Upande wa dunia, dunia ina upande wa kushoto na kulia. Hivi hapo haviwezi vikageuka. Sisi ndio tutageuka, lakini vyenyewe vitabaki hivyo hivyo, kwamba upande wa kushoto wa dunia na upande wa kulia wa dunia. Lakini mimi kama mimi na upande wa kushoto na upande wa kulia, nikigeuka na vyenyewe vinakuwa vimegeuka, yani upande wangu wa kushoto na kulia vinakuwa vimehama. Mfano, nikifungua hii layer hapa, unaweza ukaona mfano wangu vizuri zaidi. Hii cube hapa ilipo ina upande wa x, y and z wa kidunia, ambapo hata nikirotate labda R and X itarotate katika X ya dunia hivyo. Lakini nikiizungusha labda nikirotate ikakaa hivi, ikakaa hivi, nikisema tena R and X bado itarotate katika upande wa dunia, lakini inarotate katika X ya dunia, yani globe, lakini yenyewe kama yenyewe X yake imehama na Y yake imehama na Z yake, kasoro Z yake tunaona ndipo ilipo. Labda hata tungeiweka hivi, basi manake hata Z yake ingekuwa imehama. Kwa hiyo ninavyo rotate hivi, ina rotate katika X, lakini sio X local, yani sio X yake, ina rotate katika X ya dunia. Sasa ndo hapo kwenye hii transform orientation inapokuja ku take place. Ukija hapa juu hapa unaona kuna hii kitu imeandikwa hapa globe. Maana yake sasa hivi tunazungusha kila kitu katika globe. Niki clear rotation hapo irudi kama ilivyo. Tukiwa katika local hapa, maana yake kila object itachukuliwa tofauti. Mfano nikaweka hapa cube yangu na hapa cube yangu, afu zote nikawa nimezirotate kwa namna ya tofauti na wenzake. Labda let's say hii imerotate hivi. Hizi cube hizi zina rotation tofauti. Nikichukua hii nikisema R and X, umeona sasa hivi ina rotate katika X yake ambayo ni huo mstari mwekundu hapo uliotokea. Na hii nikisema R and X, X yake ipo huku. Ndio the same thing ninachokiongelea hapa. Kama haya nitafuta. Na hii inatokea hivyo kwa sababu sasa hivi nimeweka katika local kwamba ifuate X, Y and Z za object, isifuate za dunia. Kwa hiyo hii hata nikirotate hivi alafu baadaye nataka niseme kwamba ni rotate katika X, basi itafuata X ya object, yani local, kama unavyoona hapa local X. Na ikiwa globe nikisema R and X itafuata X ya globe, yani huo mstari mwekundu uliopita hivi wa dunia ya Blender hapo unavyoona hivi. Lakini haya yote yana shortcut ya kuswitch kati ya globe na local. Kwa mfano nikiclick R alafu X inakuja nikiwa katika globe hapa, nikiclick R and X maanake na rotate katika X globe. Lakini nikiclick tena X kwa mara ya pili itahama kutoka kwenye globe itaingia kwenye X local. Na vile vile hata nikisema R and Z ita rotate katika Z globe. Lakini Nikiclick tena Z, maanake itaenda katika Z local. Sasa kama unavyoona sasa hivi kinachofanyika hapo mbele ya screen yako, na hii yote inaweza ika apply vile vile katika scale vile vile. Kwa mfano nikisema ni scale hii katika X, ina scale katika X globe sasa hivi, lakini nikasema X tena, nikaclick X mara mbili, unaona manake ina scale katika X local sasa hivi, kama unavyoona nabadilisha X local ya hii object. So yeah, hii hapa inasaidia sana pale ambapo unaweza kujikuta kwamba una kamera kwa mfano, labda shift A nimedelete cube and then shift A na add let's say camera. Hii hapa kamera, hii ndio kamera yetu. Alafu nataka ni set camera, huwa inasumbua sana. Hapo mbeleni tutaona jinsi gani ya ku set camera vizuri, lakini ondoka tu na hii knowledge ya local, yani transform orientation katika globe na local. So yeah, hii ndio mwisho wa hii sehemu fupi kabisa ya saba. So tukutane kwenye tutorial ijayo.